I want us
Mlango wa pili
where our theme verse is.
Ambao mstari wa mada yetu ulipo.
Philippians chapter 2,
Wafilipi mlango wa pili,
I read from verse number 5
anasoma kuanzia mstari wa 5
to verse number 11.
hadi mstari wa 11.
Philippians chapter 2,
Wafilipi mlango wa pili,
from verse number 5
anaanzia mstari wa 5
to verse number 11.
hadi mstari wa 11.
The Bible says, "Let this mind be in you which was also in Christ Jesus, who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a bond servant, and coming in the likeness of men. And being found in appearance of a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Therefore God also has highly exalted him and given him the name of things of those in heaven and of those on earth and of those under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father."
Kuanzia mstari wa 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya nchi ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Thank you because of your word. Lord, even as we share this word, we pray, Lord, for your revelation, your inspiration, that by this word enrich us, Lord, with your power, enrich us with your grace, enrich us with your revelation, enrich us with all that you want us to possess today. We thank you, my Father, O God, that you are bringing things that are not into our lives. In the mighty name of Jesus, you are bringing form into our lives. In the mighty name of Jesus, you are bringing your likeness, your image unto our lives. Father, we thank you, O God, that you are using us as your vessel. In Jesus' mighty name we pray, believing.
Amen.
Amen. As Mom was sharing, he told us that we are on this mountain for transformation.
Vile mama alikuwa anashiriki, alituambia tuko kwa mlima huu kwa ajili ya kugeuzwa.
And that is the grace on the theme that we are having in this conference.
Na hiyo ndio neema ambayo iko juu ya mada ambayo tuko nayo kwa kongamano huu kwa ajili ya mgeuzo.
We are here for a translation.
Tuko hapa kwa ajili ya ubadilisho.
Just as Jesus was transferred
Kama vile Yesu alibadilishwa
from the lowly place and was lifted, the Bible says he was exalted.
Biblia inasema aliinuliwa.
Praise the name of the Lord. I pray that in this conference, each one of us will receive an exaltation.
Amen. Nasema katika kongamano hili kila mmoja wetu apokee kuinuliwa.
By this word, I pray that God will release the grace that worked in the life of Jesus.
Na naomba ya kwamba Bwana ataachilia neema ambayo ilitenda kazi kwa maisha ya Yesu Kristo.
When we are reading in the book of Philippians chapter 2,
Tunaposoma kitabu cha Wafilipi mlango wa pili,
I want us to measure on the mind of Jesus Christ.
nataka tutilie mkazo nia ya Kristo Yesu.
When we talk of this word mind, what do we mean of it?
Tunapoongelea akili ama nia, tunamaanisha nini?
The Bible is emphasizing, let this mind be in you,
Biblia inasisitiza ya kwamba nia hii na iwe ndani mwenu,
which was also in Christ Jesus.
ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
I was looking at the meaning of this word mind. O, phroneo. Phroneo.
Phroneo
It means to think,
inamaanisha kuwaza,
to have an attitude,
kukuwa na hiyo,
to have an attitude,
kukuwa na hiyo nia,
to direct your mind in a certain direction, or to harbor a specific inner disposition.
kuelekeza akili zako kwa njia fulani, ama kukuwa na ile mtazamo wa ndani. Tunafaa kuwaza kama Yesu Kristo.
We need to have an attitude of Jesus Christ.
Inafaa tuwe na nia ya Yesu Kristo.
We need to direct our mind in the direction of Jesus Christ.
Tunafaa kuelekeza mawazo yetu katika njia ya Yesu Kristo.
We need to have an inner disposition of Jesus Christ.
Tunafaa kuwa na mtazamo wa ndani kama njia zote za vile unahisi katika kutaka
Willing and setting our focus.
na kuweka mtazamo wetu.
So let this mind be in you that was in Christ.
Wacha ni ndani mwenu ambayo ilikuwa mtazamo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And the Bible says, let this mind that was in Christ Jesus.
Na Biblia inasema wacha nia hii iliyokuwa katika Kristo Yesu.
This word Christ Jesus means the anointing of God.
Katika nia zetu tunafaa ya kwamba nia ya Kristo
Christ will be upon us.
ya kwamba itakuwa juu yetu.
The mind of Christ is humility.
Ya tabia moja ya nia ya Kristo ni unyenyekevu.
We find that from the verses our mom read
Tunapata hiyo katika mistari ambayo mama alisoma
in chapter 2, verse number 3,
katika mlango wa 2 mstari wa 3,
where the Bible says,
Mahali Biblia inasema
let as man, he humbled himself.
alipoonekana ana umbo kama mwanadamu alijinyenyekeza.
He humbled himself. The mind of Christ is a mind of humility.
Alijinyenyekeza. Nia ya Kristo ni nia ya unyenyekevu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
What
Letu lote kwa Mungu.
It's also choosing to put others ahead of yourself.
Pia inamaanisha kuchagua kuweka mambo yote mengine kando yako.
When we say someone is humble,
Tunaposema mtu ni mnyenyekevu,
he has the attitude of lowliness.
ako na tabia ya kuwa na moyo wa kunyenyekea.
Heart. A heart attitude of lowliness.
Moyo wa unyenyekevu.
A heart of attitude of lowliness.
Ile nia ya unyenyekevu.
The Bible says in verse number 3,
Biblia inasema katika mstari wa 3,
it esteems the mind of lowliness, esteems others better than himself.
inawahesabu wengine kuwa bora kuliko nafsi yake.
It is until you are humble
Ni hadi uwe mnyenyekevu
that you will esteem someone.
ndiyo utaona mwingine kuwa bora.
Praise the name of the Lord. It is until you are humble.
Amina. Hadi uwe mnyenyekevu.
Many a times in weddings we make these vows
Katika harusi huwa tunafanya haya
that I leave other men and esteem you.
ya kwamba naacha waume wengine na kuhesabia wewe.
I leave other women and esteem
Heshima kwa mtu mwingine.
It is until you are humble that you will respect someone.
Ni hadi uwe mnyenyekevu ndipo utamheshimu mwingine.
For us to overcome the spirit of me, I and myself.
Kwa sisi kushinda hili jaribu ya mimi mwenyewe,
I, me, I and myself.
mimi na kuwa mimi binafsi mwenyewe,
We must embrace humility.
lazima tukumbatie unyenyekevu.
Jesus was humble.
Yesu alikuwa mnyenyekevu.
The mind of Christ is a mind of humility.
Nia ya Kristo ni nia ya unyenyekevu.
Why are we saying he was humble?
Kwa nini tunasema alikuwa mnyenyekevu?
Jesus, we are seeing him going to God in prayer.
Yesu tunamuona akienda kwa Mungu kwa maombi.
That is a demonstration of total dependence on God.
Hiyo ni ishara ya kutegemea Mungu kabisa.
A humble person recognizes that he can do nothing without God.
Mtu mnyenyekevu anatambua hawezi fanya lolote bila Mungu.
He can go nowhere without God.
Hawezi enda popote bila Mungu.
This is what Jesus did.
Hivi ndivyo Yesu alifanya.
Before he went on the ministration of the day,
Kabla aende huduma ya siku,
he rose early to communicate with God.
akiamka mapema kuongeleshwa na Mungu.
He humbled himself to the will of God.
Alijinyenyekesha kwa mapenzi ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
A person of a humble spirit.
Mtu ambaye ako na roho ya unyenyekevu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The mind of Jesus is a mind of humility.
Nia ya Yesu ni nia ya unyenyekevu.
He humbled himself.
Alijinyenyekesha mwenyewe
The Bible says to a point of a servant.
katika kiwango cha mtumwa.
Yet he was God.
Na hata hivyo alikuwa ni Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He humbled himself and took the form of a bond servant.
Alijinyenyekesha mwenyewe na akajichukulia kwa mwili wa mtumishi.
And here we are seeing that it is not God who humbled intentionally.
Unaifanya kwa hiari.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That's why the Bible says he humbled himself.
Ndio maana Biblia inasema alijinyenyekesha mwenyewe.
He was not coerced.
Hakulazimishwa.
He was not sweet-talked. He intentionally did so.
Hakushawishika. Mwenyewe alifanya hivyo kwa hiari.
The mind of Christ is a mind of humility.
Nia ya Kristo ni nia ya unyenyekevu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That's why as Jesus is teaching about humility,
Kama vile Yesu akifunza juu ya unyenyekevu,
he taught the disciples.
akaambia wanafunzi, akafunza wanafunzi
He taught the disciples by taking the towel
kwa kuchukua kitambaa
and washing their feet.
na kuosha miguu zao.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He was showing them servanthood and humility.
Alikuwa anawaonyesha kuwa mtumishi na unyenyekevu.
Yes, he was the Son of God.
Ndiyo, alikuwa mwana wa Mungu.
He was 100% God.
Alikuwa 100% Mungu.
But he came down to a point of a servant
Lakini akashuka kwa kiwango cha mtumwa.
and washed the feet of the disciples.
Akaosha miguu ya wanafunzi.
A person that is humble is able to serve even the least in the community.
Mtu ambaye amenyenyekea anaweza kutumikia hata yule mtu wa chini kabisa katika jamii.
Is able to serve the least in the family.
Anaweza kutumikia mtu wa chini katika familia.
That's why Jesus is saying in Matthew chapter 10 verse 43,
Ndio maana Yesu anasema katika Mathayo 10:43,
whoever wants to be great
yoyote anayetaka kuwa mkuu lazima atumike.
must serve. Servanthood is a form of humility.
Kutumika ni ishara ya kuwa mnyenyekevu.
Unless you have a humble spirit, you can never serve others.
Na kama tu uko na roho ya unyenyekevu, hauwezi tumikia wengine.
When you become a servant, you die to your own desires
Unapofanyika mtumishi, unaacha tamaa zako mwenyewe,
and live for the desires of others.
unaishi kwa tamanio la watu wengine,
You die to your own comfortability
unaacha starehe zako
and live for the comfortability of others.
na unaishi kwa starehe za wengine.
It is my prayer today, women, God will give us grace to arise in humility.
Ni ombi langu leo mama, kwamba Bwana atatupa neema kuinuka katika unyenyekevu,
There is a power when we have the mind of Christ.
na ni tu tuwe na nia ya Kristo.
You will never struggle to serve even your family.
Hautang'ang'ana kutumikia hata familia yako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When you have the mind of Christ,
Wakati uko na nia ya Kristo,
the spirit of humility, you are able to serve your family effectively.
roho ya unyenyekevu, utaweza kushughulikia familia yako sawa sawa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Because you ensure the children are comfortable.
Sababu uko na uhakika watoto wako sawa.
You will ensure your husband is comfortable.
Utahakikisha mumeo ako sawa.
You will ensure the family you are in, it is comfortable.
Utahakikisha familia uliomo iko sawa.
That's why
Akafanyika mwanadamu.
was a sign of humility.
Hiyo ni ishara ya unyenyekevu.
Becoming a man
Kufanyika mwanadamu
was a sign of humility.
ilikuwa ishara ya unyenyekevu.
He left the throne,
Aliacha enzi akaja hapa duniani.
came here on earth. That's why the Bible says he humbled himself
Na Biblia inasema alijinyenyekesha
to the death of the cross.
hata katika
When you humble yourself, you die to the works of the flesh.
wakati unajinyenyekesha unaacha nguvu tamaa zote za mwili,
The Spirit becomes alive in you.
roho inakuwa hai ndani mwako,
The spirit of humility.
roho ya unyenyekevu.
That's why God does resist the proud.
Ndio maana Mungu anakana wenye kiburi.
The Bible says he resisted the proud,
Biblia inasema anakataa wenye kiburi,
but he giveth grace to the humble.
lakini anawapa neema wanyenyekevu.
You find that in James 4 verse number 6.
Yakobo 4 mstari wa 6.
Why am I talking of humility?
Kwa nini nazungumzia unyenyekevu?
Because humility is in the heart of God.
Kwa sababu unyenyekevu uko katika, lakini anaonyesha kibali wanyenyekevu.
You can also write 1 Peter chapter 5 verse number 5.
Pia unaweza andika Petero wa kwanza 5.
When you have a humble spirit,
Wakati uko na roho ya unyenyekevu unapata kibali.
you receive favor. The spirit of humility,
Roho ya unyenyekevu
it gives you favor.
inakupa kibali,
And not only just favor.
na si tu kibali,
The Bible says, but he gives more grace.
lakini Biblia inasema inakupa neema zaidi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
In other words, when you are humble, you receive more grace.
Wakati umenyenyekea unapata neema zaidi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When Jesus humbled himself,
Wakati tunajinyenyekesha
you don't just receive favor, but you receive more grace.
hatupokei tu kibali, tunapokea neema zaidi.
When the Bible talks of more grace, it means God is able to make all grace abound towards you.
Biblia inapoongelea neema zaidi inamaanisha Mungu analeta neema zote kwako.
I don't know what grace you need today, but today I bring us good news for us to have more grace.
Sijui ni neema gani unahitaji, lakini nakuletea habari njema. Sisi tuwe na neema kuu,
We need to embrace the spirit of humility.
tukumbatie roho ya unyenyekevu.
When we humble ourselves, God gives us grace.
Wakati tunanyenyekea, Bwana anatupa neema,
That is divine grace.
neema ya kiungu.
And when God gives grace, it is unlimited grace.
Wakati Mungu anapeana neema, ni neema isiyopungukiwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I know some of us need grace.
Najua wengine wetu tunahitaji neema, neema ya kuendelea.
Grace for providence. Just humble yourself and you receive God's provision.
Wajinyenyekeshe tu na utapata upeanaji wa Mungu.
Some of us need grace.
Kuna watu wanahitaji neema, neema ya utukufu.
The glorifying grace. Just humble yourself and you receive glorifying grace.
Wewe jinyenyekeshe tu na utapata hiyo neema ya utukufu.
Some of us need sanctifying grace.
Tunahitaji neema ya utakaso.
Just humble yourself and God will give you that grace.
Wewe jinyenyekeshe tu, Mungu atakupa hiyo neema, sababu tunatumikia Mungu ambaye anaweza kutengeneza neema yote zote zikuje kwetu.
For we serve a God who is able to make all grace abound towards us. I pray today as we embrace the mind that was in Christ, the mind that was in Christ, may God release graces.
Nasema leo tunapokea neema ambayo ilikuwa katika Kristo Yesu, nia iliyokuwa katika Kristo Yesu. Bwana achilie hiyo neema.
May God release more grace.
Bwana achilie neema zaidi, neema ya huduma, neema ya ndoa, neema ya biashara, neema ya kuinuliwa, neema ya kugeuzwa, neema ya kuinuliwa.
Grace for ministry, grace for marriage, grace for business, grace for promotion, grace for transformation, grace for lifting. When Jesus humbled himself, God released the grace that exalted Jesus, and he was given a name that is above any other name.
Wakati Yesu alijinyenyekea, Bwana aliachilia neema ambaye iliinua Yesu na akapewa jina iko zaidi ya majina yote.
I pray today, may God release that grace.
Na anaomba leo anaachilia hiyo neema.
When we humble,
Wakati tunanyenyekea,
we receive more grace.
Tunapata neema zaidi.
I pray for everyone who has come to this conference.
Naombea kila mtu ambaye ameingia kwa kongamano hili,
As we embrace the mind that was in Christ,
anapokumbatia nia iliyokuwa katika Kristo Yesu,
may you receive the grace that was lacking in your life.
wacha upokee neema ambayo ilikuwa imekosa maishani mwako, neema kuhusu ndoa yako,
Grace concerning your marriage. Grace concerning your ministry.
neema kuhusu huduma yako, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. That we not struggle to fulfill your divine assignment.
Hatutang'ang'ana
That we not struggle to fulfill your divine purpose.
kukamilisha kazi yako, tutang'ang'ana kukamilisha kusudi lako kiungu, kwa sababu neema itakusukuma kwa kiwango cha juu ambacho mwanadamu hawezi kuweka.
Because grace will propel you to heights that no man can take you. What do we mean by grace?
Tunamaanisha nini tukisema neema?
It is the enabling power to do things you could not do on your own.
Nguvu za kukuwezesha kufanya mambo ambayo haungefanya mwenyewe, nguvu ambazo zinakuwezesha kufanya biashara
The enabling power to do things with the easiness. I pray to you who has been struggling by the mind of Christ.
mahali ambapo umekuwa unang'ang'ana na nia ya Kristo.
Receive grace for easiness, that you will not struggle anymore.
Pokea neema kwa ajili ya biashara na hautang'ang'ana tena.
The mind of Christ, it releases grace.
Nia ya Kristo inaachilia neema.
It was not easy for Jesus to die on the cross.
Haikuwa rahisi Yesu kufa msalabani.
But when he humbled,
Aliponyenyekea,
Jesus released the grace.
Bwana aliachilia neema.
Whatever has been a challenge over your life,
Chochote kimekuwa changamoto kwa maisha yako,
as we receive the mind of Christ, may God release the grace for you to overcome that challenge.
tunapopokea nia ya Kristo, Bwana akaachilie hiyo neema, wewe ukashinde hiyo changamoto.
I'm seeing Jesus in Gethsemane.
Naona Yesu Gethsemane anaambia Mungu,
He's telling God, take away this cup,
niondolee kikombe hiki, si vile nataka, vile unapenda.
not as I will, but as you will. Praise the name of our Lord.
Amen.
It was not easy.
Haikuwa rahisi.
The Bible says, he told God, the flesh is weak,
Biblia inasema akasema mwili umekuwa dhaifu, lakini roho inataka.
but the spirit is willing. And reaches a place and says, not as I will,
Akasema si vile nataka,
but let your will be done.
lakini mapenzi yako yatimie.
For us to walk in the will of God, it takes humility.
Kwetu sisi kutembea kwa mapenzi ya Mungu inahitaji kunyenyekea.
When he humbled himself, grace was released to carry the cross to Golgotha.
Wakati alijinyenyekesha, neema iliachiliwa kubeba msalaba hadi Golgotha.
Grace was released to be crucified on that cross.
Neema iliachiliwa kusulubiwa kwenye msalaba.
Grace was released to save you and me
Neema iliachiliwa kukuokoa wewe nami
and to restore us back to the Father.
na kuturejesha sisi kwa Baba.
Ninaomba neema iachiliwe. Mahali uling'ang'ana, kuanzia leo hiyo mang'ang'ano yafikie kikomo katika jina la Yesu. Mahali umeteseka, kuanzia leo hiyo mateso ifikie kikomo kwa kupitia neema ya Bwana ambayo inakuja kupitia ni mawazo ama nia ya Kristo. Ninaomba leo Bwana achilie neema isiyo ya kawaida juu ya maisha yako. Wale ambao tumeng'ang'ana kwa huduma, Bwana achilie neema ya kwamba ukafanye huduma kwa wepesi. Wale ambao tumeng'ang'ana kwa ndoa, Bwana achilie neema ya kwamba ukakae kwa hiyo ndoa kwa wepesi. Wale ambao tumeng'ang'ana kibiashara, kiuchumi, Bwana achilie neema. Nimekuja kutangaza mchana wa leo neema iliyoachiliwa juu ya yetu. Why do we need humility?
Kwa nini tunahitaji unyenyekevu?
It brings divine lifting.
Inaleta kuinuliwa kwa kiungu.
You find that in James chapter 4 verse number 10.
Tunapata hiyo katika Yakobo 4:10.
It says, humble yourself before the Lord and he will lift you up.
Inasema jinyenyekesheni mbele za Mungu naye atawainua.
When we humble ourselves, there is a divine lifting.
Wakati tunajinyenyekesha, kuna kuinuliwa kwa kiungu,
Not the lifting of men.
si kuinuliwa kwa wanadamu.
He says, humble yourself before God
Anasema jinyenyekesheni mbele za Mungu na atawainua juu.
and he will lift you up. When we humble ourselves before God, we attract his lifting up.
Wakati tunajinyenyekesha mbele za Mungu, tunavutia kuinuliwa kwake juu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Divine lifting
Kuinuliwa kwa kiungu kunakuja
when you embrace the mind of Christ of humility.
wakati tunakumbatia nia ya Kristo ya unyenyekevu.
That's why Jesus was exalted.
Ndio maana Yesu aliinuliwa.
He was lifted. And the Bible says he was given a name
Aliinuliwa. Biblia inasema akapewa jina
that is above every other name.
ambayo yuko zaidi ya majina yote.
When there is a lifting, your identity changes.
Wakati kuna kuinuliwa, kujulikana kwako kunabadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
When Jesus was lifted from the grave,
Wakati Yesu aliinuliwa kutoka kaburini,
his identity was changed.
kujulikana kwake kukabadilika.
He was given a name that is above every other name.
Akapewa jina ambalo ni zaidi ya majina yote.
I pray today in the name of Jesus, as we receive the mind of Christ, may God give you a name.
Nasema leo kwa jina la Yesu, tunapopokea nia ya Kristo, wacha Bwana akupe jina,
May God give you a new identity.
akupe kujulikana kupya.
May God give your marriage a new identity.
Bwana ape ndoa yako kujulikana kupya,
May God give your church a new identity.
ape kanisa lako kujulikana kupya, akupatie jina.
May He give you a name. That's why the Bible says in Isaiah, you shall be called by the name that the mouth of the Lord has spoken.
Ndio maana Biblia inasema katika Isaya, utaitwa jina ambao kinywa cha Bwana kimenena.
I pray today. I don't know what men have called you.
Ninaomba leo,
I don't know what men have called you.
sijui watu wamekuitaje, lakini leo naomba nakupe jina jipya,
But today I pray, may God give you a new name. May God give you a new name.
nakupe jina jipya kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we silence any names that are not of God.
Nanyamazisha kila jina lisilo kutoka kwa Mungu leo kwa jina la Yesu.
Today, in the name of Jesus, any demonic identity of our lives, today we refuse it.
Kila kujulikana kwa kishetani juu ya maisha yetu leo tunakataa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we are not like any other woman. You are not like any other mother.
Hakutajulikana kama, hautakuwa kama watu wengine.
I pray today, may God give you a new name.
Leo nakupa jina jipya.
The mind of Christ empowers us to receive a new identity.
Nia ya Kristo inatuwezesha kupata kujulikana kupya.
I pray today, may God cause men to call you by the name he has designated over you.
Ninaomba leo, wacha Bwana asababishe wanadamu wakuite jina ambalo Bwana anataka uitwe.
Praise the name of our Lord.
Amina.
Majina mengine tulipewa, ingine ni ya kishetani. Sijui unaitwa nani. Lakini leo tumekuja kwenye huu mlima kuvua majina yote ambayo si ya Mungu. Na tunaiacha hapa. Tunaondoka hapa na jina la Mungu.
Amen.
Tunaondoka hapa na kitambulisho cha Mungu.
Amen.
Ya kwamba watu watatutambua kwa jina ya Yehova. Katika jina la Yesu. Yesu alipofufuka, Biblia inasema Mungu alimuinua na akampatia jina lililo juu ya majina yote. Ninaomba leo Mungu akupatie jina.
Amen.
Jina ambalo halijawahi julikana katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Jina ambalo li juu ya maukoo.
Amen.
Jina ambalo li juu ya kijiji cha Kamusinde.
Amen.
Jina ambalo li juu ya hii kaunti.
Amen.
Sijui jina gani limetajwa. Mimi naamini Mungu kupokea jina mpya.
Amen.
I've come here to receive a new identity.
Nimekuja kupokea jina mpya.
Sitarudi nyumbani jinsi nilikuja hapa.
Amen.
Maana tuko kwa mlima wa mabadiliko.
Amen.
Tuko kwa mlima wa mageuzi.
Amen.
Tuko kwa mlima wa utukufu.
Amen.
Tell your neighbor, I will not remain the same.
Ambie jirani, sitabaki sawia.
Wengine tumeitwa waongo, wengine tumeitwa wajinga, wengine tumeitwa wapumbavu. Sababu tu ulizaa mtoto akakuwa na challenge hapo mbele, umeitwa kwa jina la huyo mtoto. Leo nimekuja kutangazia wewe sio jinsi watu wamesema ulivyo.
Amen.
Hata kama mtoto wako alikosea kwa tabia, hiyo si tabia yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, ulilea mtoto vizuri ukamfundisha mambo ya Mungu, akafika hapo mbele akajikwaa akaanguka, labda akashika mimba akazaa. Hiyo si makosa yako, na usijiite kwa hiyo makosa, sababu sisi ni wana wa Mungu. Ninaomba leo Mungu abadilishe identity yako. Utakaporudi nyumbani watakuita mbarikiwa, watakuita mheshimiwa, watakuita mtiwa mafuta wa Mungu, watakuita mwanamke wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Ninaomba leo Mungu akuinue toka mavumbini, toka kwa hiyo matope, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Biblia ndio ilisema mtoto, aibu yote ya jamii iko juu yako. Lakini leo nimekuja kutangaza, maana tunapokea the mind of Christ.
Nia ya Kristo.
We will not walk in the ways of men.
Hatutatembea kwa njia za wanadamu.
We will not be called by the words of men. We align every mouth that openeth to speak concerning you, that they will call you by the name the Lord has designated over you.
Hatutaitwa na maneno ya wanadamu. Kwamba utaitwa kwa jina ambalo Bwana anahitaji uitwe kwalo.
Tell your neighbor there is a lifting.
Ambia jirani kuna kuinuliwa.
Lifting in faith.
Kuinuliwa katika imani.
Lifting in character.
Kuinuliwa kitabia.
Lifting in favor.
Katika kibali.
Lifting in identity.
Katika kujulikana.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Why am I talking about humility?
Kwa nini nazungumzia unyenyekevu?
Humility attracts riches, honor, and life.
Unyenyekevu inavutia heshima, utajiri
Uzima.
na uzima.
When Jesus humbled himself,
Wakati Yesu alijinyenyekesha,
he never died.
hakufa.
The Bible says he's alive forevermore.
Biblia inasema yuko hai milele na milele.
We give honor to God because he humbled himself.
Tunampa heshima kwa sababu alijinyenyekesha.
When he humbles, all of us bow before him.
Wakati ananyenyekea, sisi wote tunainama mbele zake.
We give him honor.
Tunampa heshima.
Riches are before him.
Utajiri uko mbele zake.
The Bible says in Proverbs 24 verse number 4.
Katika Methali 24 mstari wa 4.
Proverbs 22 verse number 4.
Methali 22.
Verse number 4.
Methali 22 mstari wa 4.
I'm just sharing the benefits of humility.
Nasema tu faida za unyenyekevu. Biblia inasema thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima.
Thawabu. Humility is the fear of the Lord. Its wages are riches, honor, and life.
Amen.
In other words, when we humble ourselves before God,
Kwa maneno mengine, tunapojinyenyekesha mbele za Mungu
is a sign of fearing God.
ni ishara ya kumhofu Mungu.
And when we fear God, we have wages.
Wakati tunamhofu Mungu, tuko na thawabu.
Humility is not in vain.
Kunyenyekea si bure.
There are wages.
Kuna thawabu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When we humble ourselves before God,
Tunapojinyenyekesha mbele za Mungu, tunapokea utajiri.
we receive riches. We receive honor.
Tunapokea heshima.
We receive life.
Tunapokea uzima.
That is divine resources.
Hizo ni rasilimali za kiungu.
Resources.
Rasilimali.
The blessing of God.
Baraka za Mungu.
In other words, when Jesus humbled,
Kwa maneno mengine, wakati Yesu alinyenyekea,
he was made richer.
alifanyika tajiri.
He was received honor.
Alipokea heshima.
He is alive even today.
Yuko hai hata leo.
That's why we sing alive, alive, alive forevermore.
Ndio maana tunaimba yu hai, yu hai, yu hai milele.
Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
Alive forevermore.
Yu hai milele.
He is alive and he will never die.
Yuko hai na hatawahi kufa.
Where there is humility, there is life forevermore.
Mahali kuko na unyenyekevu, kuna uzima milele na milele.
When we embrace the mind of Christ, we release life in us.
Ninaomba neema ya Kristo inaachilia uzima ndani mwetu.
Life in our spiritual being.
Uhai katika hali yetu ya kiroho.
Life in our physical being.
Uhai katika hali ya kiasili.
Burdens are lifted from your life.
Mizigo zinaondolewa maishani mwako.
Praise the name of the Lord.
Amina.
The Bible says when we humble, we receive end of life.
Biblia inasema tunaponyenyekea na ya uzima.
I pray today upon us women, where you have experienced dishonor, by virtue of receiving the mind of Christ,
Ninasema leo kama wanawake, wangapi wameona heshima? Wakati uko na nia ya Kristo,
may you receive honor.
ukapokea hiyo heshima.
Where you have experienced poverty, by virtue of receiving the mind of Christ, may you receive riches.
Mahali umehisi umaskini, kwa kuwa tuna nia ya Kristo, ukapokea utajiri.
Where you have not had good life, by virtue of receiving the mind of Christ, may you receive life.
Mahali haujakuwa na maisha mazuri, kwa kuwa tumepokea nia ya Kristo, Ukapokee uzima kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I pray today that as we dwell on this mountain, every riches that God has released, that they will come to you in the mighty name of Jesus.
Ninaomba leo tunapokaa katika mlima huu, kila utajiri ambao Bwana ameachilia itakukujia wewe kwa jina kuu la Yesu.
Because when you have the mind of Christ, embrace humility, you attract riches.
Unapokuwa na nia ya Kristo na ukumbatie unyenyekevu, unavutia utajiri.
I declare no more poverty.
Ninatangaza hakuna umaskini.
Those who came in lack, today I declare those lack are remaining here.
Wale walikuja na mizigo yote inabaki hapa.
Lack, lack, lack.
Kukosa.
We are exchanging lack for plenty.
Wale tunabadilisha kukosa kwa utele.
We are exchanging poverty with riches.
Tunabadilisha umaskini kwa utajiri.
We are exchanging dishonor with honor.
Tunabadilisha kutoheshimika na heshima.
We are exchanging death with life.
Tunabadilisha kifo na uzima.
I declare, may God release those wages over each one of us.
Ninatangaza Bwana achilie hizo thawabu kwa kila mmoja wenu.
Your humility will not be in vain.
Unyenyekevu wako hautakuwa kwa bure.
May it bring all these resources in your life.
Ikakuletea rasilimali hizi zote maishani mwako.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Why should we embrace humility?
Kwa nini tukumbatie unyenyekevu?
Humility brings divine guidance.
Unyenyekevu unaleta mwelekeo wa kiungu.
You find that in Psalms 25 verse number 9,
Zaburi 25 mstari wa 9.
the Bible says he guides the humble in what is right
Biblia inasema inaelekeza mnyenyekevu kwa kila ambacho ni sawa
and teaches them his way.
na inamfunza njia zake.
In other words, when you humble,
Kwa njia nyingine, ukinyenyekea
you are guided in what is right.
unaelekezwa kwa kile ambacho kiko sawa.
When Jesus went before God
Wakati Yesu alienda mbele za Mungu,
and he knelt before him, crying, Jesus was guided
akapiga magoti mbele zake, akalia, Yesu alipewa mwelekeo
to what was right.
kwa kile ambacho kilikuwa sawa.
Praise the name of the Lord. In other words, humility helps you to overcome wrongs.
Amen. Na kwa njia nyingine, unyenyekevu unakusaidia uweze kushinda yale mabaya.
You do what is right.
Unafanya kile ambacho ni sawa.
You do what is good.
Unafanya kile ambacho ni kizuri.
The Bible says he guides the humble
Biblia inasema inaelekeza mnyenyekevu
in what is right.
kwa kile ambacho ni sawa.
I pray today as we receive the mind of Christ,
Naomba leo tunapopokea nia ya Kristo,
the mind of humility,
roho ya unyenyekevu kuhusu hiyo ndoa.
may God guide you concerning your career.
Bwana akuelekeze kuhusu hiyo taaluma.
May God guide you concerning the ministry.
Bwana akuelekeze kuhusu hiyo huduma.
May God guide you concerning the raising up of your children.
Bwana akuelekeze kwa kulea watoto wako.
That he will guide you in what is right.
Atakuelekeza kwa kila ambacho kiko sawa.
I declare from today, may there be no wrong in your life.
Natangaza kuanzia leo kusiwe na baya maishani mwako.
You came here, you had made a lot of wrongs.
Ulikuja hapa uko na makosa mingi sana,
By the grace on the word of God, I declare those wrongs erased.
lakini kwa neema ya neno la Mungu ninatangaza hayo makosa yamefutwa kuanzia leo.
And from today, may there be no wrong in your life.
Kusikuwe na makosa maishani mwako.
Najua umekuwa ukiambianga umekosa hii, umekosa hii, umekosa hii, umekosa hii. Kuanzia leo hayo makosa yaondoke. Mkikaa kwa meza ya kuongeleshana, ulikosa hii, umekosa hii. Ukienda mkutano kanisani, umekosa hii. Leo nimekuja kutangaza kwa neno la Bwana ondoleo ya makosa. Biblia inasema alichubuliwa kwa makosa yetu. Bwana aliondoa makosa yetu. Kwa hivyo leo ninatangaza, tunapopokea nia ya Yesu ya kwamba ondoleo la makosa, hatutatembea tena katika makosa, hatutahudumu tena katika makosa, hatutalea watoto wetu tena katika makosa, hatutaishi na waume zetu katika makosa. Ninaomba Bwana akakuongoze kwa kile kilicho sawa. What is right?
Kwa kile kilicho sawa.
May you be Mrs. Right.
Ukuwe mwanamke ambaye uko sawa.
May you be Miss Right.
Ukuwe mwanamke ambaye uko sawa.
You have been Mrs. Wrong, but today I declare, may you be Mrs.
Umekuwa mwanamke wa makosa.
Right.
Leo uko mwanamke ambaye uko sawa.
That as you open your mouth, you will speak what is right.
Unapofungua kinywa chako useme yaliyo sawa.
When you work on anything, you will work what is right.
Ukifanya kazi yoyote utafanya iliyo sawa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even as you minister, may you minister right.
Hata ukihudumu, uhudumu ukiwa sawa.
As you lead the praise and worship, lead them in the praise and worship that is right.
Unapoongoza sifa na kuabudu, ikuwe ile ambayo iko sawa.
For those who are preachers, we will preach what is right.
Kwa wale ambao ni wahubiri, wahubiri kile ambacho ni sawa.
Those who are intercessors will pray right.
Wale ambao ni waombezi, waombe maombi ambayo ni sawa.
For the Bible says he guides the humble in what is right.
Biblia inasema anaelekeza mnyenyekevu kwa kutenda yaliyo sawa.
The era of wrongs has come to an end.
Wakati wa kufanya mabaya umefika mwisho.
This
Lifanya yaliyo mema.
praise the name of our Lord.
Amena.
Why do we need the mind of Christ?
Kwa nini tunahitaji nia ya Kristo?
The mind of Christ attracts victory.
Nia ya Kristo inavutia ushindi.
When you embrace humility according to Psalms 149 verse number 4,
Tunapokumbatia unyenyekevu, Zaburi 149 mstari wa 4,
the Bible says, for the Lord takes delight in his people. He crowns the humble with victory.
kwa kuwa Bwana awaridhia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu.
He crowns
Anawapamba wanyenyekevu na ushindi.
the humble with the victory. Bwana asifiwe.
Amina.
In other words, when we humble ourselves,
Kwa maneno mengine, tunapojinyenyekesha
we attract divine victory.
tunavutia ushindi wa kiungu.
And the Bible says he crowns. In other words, he's giving you a crown of victory.
Anakupa taji ya ushindi.
You will not need to fight any battle.
Hauhitaji kupigana vita vyovyote.
When you humble yourself, it is enough weapon for victory.
Wakati unajinyenyekesha, ni silaha tosha ya ushindi.
Praise the name of the Lord.
Amina.
The Bible says he crowns
Biblia inasema anakuvika taji
with the victory.
ya ushindi.
I pray today, in any battle that you are facing, as you embrace the mind of Christ, may God release victory.
Naomba leo, kwa vita vyovyote ambavyo uko navyo, tunapokumbatia nia ya Kristo, Bwana aachilie ushindi.
Victory in that battle.
Ushindi katika vita hivyo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
That he will crown you.
Atakuvisha taji.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata utapigana. Atakupea tu taji ya ushindi.
Amen.
Bwana asifiwe. You will not need to fight.
Hauhitaji kupigana.
That's the way the children of Israel were told, this battle is not you. You will not need to fight in this battle.
Wana wa Israeli waliambiwa,
Many battles.
umepigana vita vingi sana,
But today the Lord wants to take over those battles.
lakini leo Bwana anataka kuchukua ushukani kwa vita hivyo.
The only weapon you need is just humility.
Silaha tunayohitaji ni unyenyekevu,
Show your total dependence on God.
kumtegemea Mungu kwa utimilifu,
And allow God to crown you with the victory.
na uruhusu Bwana akuvike taji ya ushindi.
You have fought many battles, but from today, I hear God say, He's taking over your battles.
Umepigana vita vingi, kuanzia leo nasikia Mungu akisema anachukua ushukani kwa vita vyako.
He's taking over your battles.
Anachukua ushukani kwa vita vyako.
You will not need to fight because the battle belongs to him.
Hauhitaji kupigana kwa sababu vita ni vyake.
His name is a man of war.
Jina lake ni Mungu mwenye vita.
He's the strong one in the battle.
Yeye ni mkuu kwenye vita.
He is the mighty one in the battle.
Yeye ni shujaa wa vita.
Stand still and see God crown you with the victory.
Simama kimya na uone Bwana akikuvika ushindi.
I pray today, where you have lost battles, may there be a turnaround.
Ninaomba leo, kama umepoteza vita, wacha Bwana kuwe na mgeuzo.
A turnaround.
Kuwe na mgeuzo
That it will not be failure.
ambao kutakuwa na ukosaji.
It will not be disappointment. But you are receiving a crown.
Hautakosea, lakini unaona taji, taji kwa jina la Yesu,
A crown in the name of Jesus. A crown of a victor.
taji ya mshindi.
You have walked your head down.
Umeweka kichwa chako chini,
But from today, God is saying, He's giving you a crown.
lakini leo Bwana anasema anakupa taji.
And a crown cannot be put on.
Kwa kicha ambayo kiko imara.
God is saying stand strong because there is victory.
Bwana anasema simama ukiwa wima kwa sababu ya ushindi.
Hallelujah.
Hallelujah.
I don't know what battle you are fighting, but there is an assurance that victory is on your side.
Sijui ni vita gani unapigana, lakini kuna hakikisho ya kwamba ushindi ni wako.
The mind of Christ.
Nia ya Kristo
It releases divine victory.
inaachilia ushindi wa kiungu.
So we have seen from these verses,
Tumeona katika mistari hii
there is a power when we have the mind of Christ.
kuna nguvu wakati tuko na nia ya Kristo.
Jesus humbled himself
Yesu alijinyenyekesha
as an example to us.
kama mfano kwetu.
Humility is the key.
Unyenyekevu ndio funguo.
I'm reminded of the woman called Abigail.
Nakumbushwa mwanamke anaitwa Abigaili.
The only weapon she used to win the battle
Silaha pekee aliyotumia kushinda vita ni unyenyekevu.
was humility. When you read in 1 Samuel chapter 25,
Unaposoma Samueli wa kwanza mlango wa 25,
from verse number, the Bible says when they went for David,
Biblia inasema alipomwendea Daudi,
after hearing the report of what Nabal has done,
baada ya kusikia habari za Nabal,
he began a journey to go and meet David.
alianza safari ya kwenda kukutana na Daudi.
And the Bible says, verse number 23, read it please, 23, 24.
Samueli wa kwanza
Up to 25. 1 Samuel 25.
chapter Samueli wa kwanza mlango wa 25 mstari wa 23. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka chini. Akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. 25. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabal, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma.
Go to verse 35 now.
25. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabal.
Verse 35.
Mstari wa 35, samahani. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea, akamwambia, haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako. Tazama, nimeisikiliza sauti yako, nami nimeikubali uso wako.
Praise the name of the Lord.
Amina.
We are seeing here a conversation between Abigail and David.
Tunaona maongezi hapa kati ya Abigaili na Daudi.
And David was full of wrath.
Na Daudi alikuwa mtu wa hasira.
But what could the wrath?
Lakini nini?
When Abigail saw David,
Biblia inasema Abigaili alipomwona Daudi,
he alighted from his horse and he went down on her knees.
akashuka kutoka kwa punda wake, Akapiga magoti.
She spoke while on her knees.
Alizungumza naye akiwa magotini.
When you are on her knees is a sign of surrender.
Ukiwa kwenye magoti ni ishara ya kujipeana.
Is a sign of humility.
Ni ishara ya unyenyekevu.
And Abigail is taking all the evils of the husband Nabal.
Na Abigaili anachukua uovu wote wa mumewe Nabal.
And he says, put all the evil upon me.
Na anasema niwekee uovu huu wote juu yangu.
This is what Jesus did.
Hivi ndivyo Yesu alifanya.
Abigail is a picture of Jesus Christ.
Abigaili ni picha ya Yesu Kristo.
When Jesus humbled himself from the heaven,
Wakati Yesu alijinyenyekesha kutoka mbinguni,
he was on this posture.
Alikuwa katika nafasi kama hii.
And he told God, I take the sin of all mankind.
Akamwambia Mungu, Ninachukua dhambi za wanadamu wote.
And he took all the sins of us all.
of man.
Ndio maana Biblia inasema Mungu alimwacha Yesu kwa sababu alichukua hali ya dhambi za mwanadamu.
And Jesus prayed and said, Lord, Lord, why have you forsaken me?
Yesu akalia akasema, Bwana wangu, kwa nini umeniacha?
It was because he took the sins of you and me in humility.
Kwa sababu alichukua dhambi yako na yangu kwa unyenyekevu.
As he's carrying our sins, he is in humility.
Anapobeba dhambi zetu, ako katika unyenyekevu.
And he's saying, God, forgive them, for they do not know what they are doing.
Akasema, Bwana tusamehe, kwa sababu hawajui kile watendacho.
He was rejected by the Father for some time when he was sinful.
Alikataliwa kwa muda kwa sababu alikuwa mtenda dhambi.
So when Abigail is before David, he's taking the sin of his husband and he's telling David, count that sin on me.
Kwa hivyo Abigaili akiwa mbele ya Daudi anachukua dhambi za mumewe, anamwambia Daudi, hesabu hiyo dhambi kwangu, nasimama katika pengo.
I stand in the gap. I pray today, let not evil be accomplished on my people.
Ninaomba leo kila ovu ambalo liko kwa watu wangu.
And the Bible says, David hearkened unto what Abigail said.
Biblia inasema Daudi akakubaliana na kila Abigaili alisema.
And the Bible says he respected her.
Biblia inasema akamheshimu.
Why? Because she humbled herself before David.
Kwa nini? Kwa sababu alinyenyekea mbele ya Daudi.
As women, God is calling us to the posture of Abigail.
Kama wamama, Bwana anatuita katika picha ya Abigaili.
Many a times in our families, we have thrown blames to the husband.
Mara nyingi katika familia zetu
We have thrown blames to the husband.
tumekuwa shida kwa waume, tumekuwa shida kwa mashemeji, tumekuwa shida kwa watoto.
We have thrown blames to the in-laws. We have thrown blames to our children. But today it is my prayer that we may receive the mind of Christ, the mind that was in Abigail, ready to stand in the gap and tell God, have mercy on my family, have mercy on my husband, have mercy on my family.
Leo ni ombi langu ya kwamba tupokee nia ya Kristo, nia iliyokuwa katika Abigaili, tukasimame katika pengo, ambie Mungu, unirehemu na familia yangu, unirehemu na mume wangu, urehemu familia yangu.
God is counting on us.
Bwana anatutegemea sisi.
When Abigail humbled herself,
Wakati Abigaili alijinyenyekesha,
her people were preserved.
watu wake wakahifadhiwa, mumewe akahifadhiwa,
Her husband was preserved. The entire community was preserved.
jamii yake yote ikahifadhiwa.
God has gathered us here, not for us.
Bwana ametukusanya hapa, si kwa ajili yetu.
He has gathered us here because of our community.
Ametukusanya hapa kwa sababu ya jamii.
He's gathered us here because of our nation, Kenya.
Ametusanya hapa kwa sababu ya taifa letu Kenya.
It is my prayer that we become like Abigail, carry the burden of our nation and tell God, have mercy on us.
Ni ombi langu ya kwamba tuwe kama Abigaili, tubebe tunatumwambie Mungu, tuhurumie Bwana, tunatubu kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya viongozi wetu.
We repent on behalf of our nation, on behalf of our leaders. When Abigail humbled,
Wakati Abigaili alinyenyekea,
the wrath of David was taken away
hasira ya Daudi ikaondoka
and the entire nation was preserved.
na taifa lote likahifadhiwa.
His foolish husband was preserved.
Mumewe mpumbavu akahifadhiwa.
Najua una mume mpumbavu. Bwana asifiwe. Some of us kuna na Nabali. Wamefanya mambo mabaya mengi. Wamekosa mingi. Shida mingi ambayo unakumbana nayo hata ni huyo Nabali amefanya. Lakini si wakati wa kulaumu Nabali. Take over and humble yourself before God.
Chukua ushukani na ujinyenyekeshe mbele za Mungu.
When Abigail discovered the mistake of Nabal,
Wakati Abigaili aligundua makosa ya Nabal,
he knew he's foolish.
alijua huyu ni mpumbavu.
He didn't go and talk to the foolish man.
Hakuenda kuongea na mtu mpumbavu, akaendea mfalme.
He went to the king. Women, it is not time to talk to those men.
Wanawake, si wakati wa kuongea na hao waume.
It's time to go to engage the heavens so that we may preserve our husbands.
Wewe ungana na Mungu na mbingu ili tuhifadhi waume wetu.
God is counting on us for our husband to live.
Bwana anatutegemea sisi kwa wanaume wetu kuishi.
God is counting on us for the ministry of our husbands to move on.
Bwana anatutegemea sisi kuachilia waume wetu wasonge mbele.
God is counting on us for our children to be preserved.
Bwana anatutegemea kwa watoto wetu kuhifadhiwa.
That the enemy will not have a foothold over your children. It takes humility.
Inachukua unyenyekevu.
When Abigail humbled, he preserved her people.
Wakati Abigaili alinyenyekea, akahifadhi watu wake.
Tell your neighbor, God is counting on you
Ambie jirani, Mungu anakutegemea
for that son to be saved, for that daughter to be saved.
kwa huyo mwanao kuokoka, kwa huyo binti kuokoka.
Humble yourself under the mighty hand of God.
Jinyenyekeshe tu. Wewe.
Ni mlevi ndio, but humble, na wokovu utapatikana.
Amenyenyekea. Amina.
Humble, na ukombozi utapatikana.
Nyenyekea. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mama mkwe, humble, na wacha Mungu amshughulikie.
Nyenyekea. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiende kubishana na yeye, jinyenyekeshe. Ambia Mungu, hii siwezi, na kuhitaji Mungu, ingilia katika hii hali. Hiyo ndio nia ya Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana, ingilia katika ndoa yangu, siwezi peke yangu. Na Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Kama kuna kilio Mungu sikia rahisi ni kilio cha mwanamke. Bwana asifiwe.
Amen.
Mume wangu huwa anasema wanaume huwa wasikiwi rahisi. Sababu hata Shadrach, Meshach na Abednego waliomba, lakini Mungu hakuwakomboa hadi wameingia kwa moto. Lakini wanawake wakipiga tu sauti, Mungu anaitikia.
Moja. Kabisa.
Danieli aliomba, Mungu hakumwokoa hadi akaingia kwa tundu la simba.
Imagine.
Mungu anasikia maombi yetu.
Amen.
Ninaomba katika kongamano hii tukajinyenyekeshe mbele za Mungu.
Amen.
Mungu yuko kwenye mlima huu kujibu maombi yetu.
Amen.
Mungu yuko kwenye mlima huu kuleta suluhisho kwa maisha yetu.
Amen.
Ninaomba tukajinyenyekeshe, Mungu atuinue.
Amen.
Tukajinyenyekeshe, Mungu atupe ushindi.
Amen.
Tukajinyenyekeshe, Mungu atupiganie.
Amen.
Ambia jirani, Mungu yuko hapa kutenda.
Mungu yuko hapa kutenda.
I want us to be on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
And I want us to put the word of God in practice.
Tunataka kuweka neno la Mungu katika matendo.
The Bible says, humble yourself under the mighty hand of God.
Biblia inasema jinyenyekeshe chini ya mkono mkuu wa Mungu,
And he will lift you up in due season.
na atakuinua katika majira yake.
Humble yourself.
Jinyenyekeshe.
I want you to be in a position of humility
Nataka ukuwe katika hali ya unyenyekevu
as we go before God.
tunapoenda mbele za
I want us to surrender to God.
Nataka tujiachilie mbele za Mungu.
The all-powerful God.
Mungu mkuu mwenye nguvu.
The Almighty God.
Mungu mkuu.
Nifanye kama wewe unifinya. Nifanye
Fanye kama wewe unifinyange.
Oh Baba, wakinitazama,
Tazama
Baba,
Hiyo kazi hiyo ikavutia mbalimbali.
We may humble under your mighty, we may humble before you, Lord, in the name of Jesus.
Tunanyenyekea chini jina la Yesu.
Makarabazenderebekaya. Father, we give you praise.
Tunakupa sifa, tunakubariki
Father, we bless you. Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa,
We thank you for your word.
tunakushukuru kwa neno lako.
How we pray in the name of Jesus that this word will come into reality in our lives.
Tunaomba kwa jina la Yesu ya kwamba neno hili litadhihirika kwa maisha yetu,
We receive the mind of Christ,
kwa sababu tunatafuta nia ya Kristo,
the mind of humility.
nia ya unyenyekevu.
It doesn't matter how you lift us.
Haijalishi vile utatuinua.
It's our prayer today that we shall continue to serve in humility.
Ni ombi letu leo, tutaendelea kuhudumu kwa unyenyekevu,
That even however much you bless us, help us to remain humble in the name of Jesus, that we may serve one another in humility.
ya kwamba hata vile utatubariki, tukumbushe tubaki wanyenyekevu katika jina la Yesu, tukatumikie mmoja kwa mwingine kwa unyenyekevu, tukaweze kumdhamini mmoja kwa mwingine katika jina la Yesu.
We may esteem one another in the mighty name of Jesus. Father, we thank you that you are doing it for your glory.
Baba, tunakushukuru unatenda kwa utukufu wako, kwa jina kuu la Yesu, amen.
In Jesus' mighty name. Amen.